Katika muktadha wa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania, taarifa ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kuahirisha kugombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa imezua mijadala mikubwa katika duru za kisiasa na kijamii. Taarifa hiyo iliyotolewa na chanzo cha kuaminika imebainisha kuwa waziri mkuu hatagombea tena ubunge katika jimbo ambalo amelihudumia kwa zaidi ya miaka 15 mfululizo. Uamuzi huu una athari si tu kwa jimbo la Ruangwa bali pia kwa sura nzima ya siasa ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu. Uamuzi wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa unaweza kuchukuliwa kama hatua ya kutathmini maisha ya kisiasa baada ya muda mrefu wa kuhudumu. Tangu mwaka 2010 Majaliwa amekuwa mbunge wa Ruangwa na mwaka 2015 alipanda zaidi kwa ngazi hadi kuteuliwa kuwa waziri mkuu na hayati John Pombe Magufuli. Ameendelea kushika nafasi hiyo hadi sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku uzoefu na mchango wake katika siasa za Tanzania hauwezi kupuuzwa. Hivyo kuamua kuachia nafasi hiyo ni uamuzi wenye uzito mkubwa unaoweza kuashiria ama kutaka kupisha damu mpya na kujiandaa kwa nafasi nyingine ndani ya mfumo wa uongozi wa kitaifa. Uamuzi huu unaweza kuwa na athari kubwa katika jimbo la Ruangwa. Kwa kipindi kirefu, jimbo hilo limekuwa likihusishwa moja kwa moja na utendaji wa waziri mkuu na hivyo kujenga uhusiano wa karibu kati ya Majaliwa na wananchi wa eneo hilo. Kuachia nafasi hiyo kunaweza kuzuia sintofahamu ama kunaweza kuzua sintofahamu miongoni mwa wapiga kura, hasa iwapo hatutakuwepo na maandalizi mazuri ya kuwapokea uongozi mpya. Hii ni changamoto kwa chama, kwani itabidi kifanye kazi ya ziada kuhakikisha kuwa kinaweka mgombea mwenye mvuto, uwezo na heshima kama aliyokuwa nayo Majaliwa ili kuepuka ama kupoteza imani ya wananchi wa Ruangwa. Kwa upande wa kitaifa, hatua ya Majaliwa kuahirisha kugombea inaweza kutafsiriwa kama sehemu ya mabadiliko makubwa yanayokuja ndani ya safu ya uongozi wa juu na taifa kuelekea mwaka 2025. Uamuzi wake huenda ukaashiria uwezekano wa mabadiliko makubwa ndani ya serikali au hata ndani ya chama tawala, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kustaafu siasa au kuhamishwa katika nafasi nyingine ya kimkakati. Katika hali ya kisiasa iliyojaa ushindani wa ndani, hatua kama hii inaweza kuwa na athari kubwa katika mustakabali wa kisiasa, uteuzi wa viongozi na hata katika mikakati ya kampeni za uchaguzi. Kwa ujumla, uamuzi wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuahirisha kugombea tena ubunge wa Ruangwa mwaka 2025 ni hatua muhimu inayobeba uzito mkubwa wa kisiasa, sababu hatua hiyo bado haijawekwa wazi kikamilifu, lakini athari zake kwa jimbo la Ruangwa, chama cha CCM na taifa kwa ujumla ni kubwa zaidi.